Mashirika ya kijasusi ambayo yanaoperate nje ya mipaka yao. Wanatudanganya ni kwa ajili ya usalama wao, lakini baadaye wanatanua neno, wanasema na interest zao. Hizo interest ni legal, sio illegal? Hiyo ni swala linahitaji mjadala. Wao wanachoangalia ni interest. Kwa hiyo mwisho wa siku wamepandikiza mamluki wengi, wametengeneza vibaraka wengi sana kwa kutumia mifumo hiyo na brainwashing, na wameendelea kuwa wakifanya hivyo. Kila kinachotokea ni playbook ambayo ipo vile vile, hawabadilishi, wanabadilisha tu kifaa, yani wanabadilisha tunasema means, sio means, lakini strategy ni ile ile, wanabadilisha namna ya kuexecute, execution method ndio inabadilishwa, lakini mkakati ni ule ule, kuendelea kutuimpoverish na kuendelea kunufaika na rasilimali zilizopo.
Ni ile ile. Inabadilishwa ndio. Ni ule ule.
Bara la Afrika likiamua kuweka ukuta na kujifungia, yani na kusema kwamba hatutaki kutrade na mtu yeyote, sisi tunahitajiwa zaidi na nchi za magharibi na China na Urusi kuliko sisi tunavyowahitaji.
We need to realize that. Yani, the moment tukirealize hiyo.
Yani lazima hiyo Lazima hiyo tujue. Yani tukiamua kwamba, na hicho ndo kitu ambacho yoyote ambaye anaonekana anataka kuipeleka Afrika au nchi za Afrika kwenye mwelekeo huo ni adui ambaye atafanyiwa majaribio ya kuuawa mengi au kupinduliwa.
Ndo King Faisal wakati wa ile vita vya Israel kule alifunga mafuta, wakamtishia kwamba tutakuja kukubomu na visima vyako. King Faisal wa Saudia akawaambia, sisi tumetoka kuishi kwa kusafiri kwa ngamia na kula tende, tutasurvive hata mkibomoa hivyo, mkibom visima vyetu. Nyinyi ndo hamwezi mkasurvive bila mafuta. Wakarealize kwamba huyu ni mtu ambaye anajielewa, wakafiata, wakawa wapole, wakakaa kwenye meza ya majadiliano. Na unafahamu juzi Mali aliwekewa masharti kwamba mtu yeyote wa Mali ambaye anataka kwenda Marekani inabidi alipe dola 18,000.
Exactly.
Mali wakaweka the same thing. Marekani yote ambaye anatakiwa
Na wao wakasema Marekani anayetaka kuja alipe dola 18,000.
Matokeo yake ni kitu gani? Marekani akafuta ile. So the moment tukishajielewa sisi wa Afrika, game ina change.
Lakini unaona katika wote aliyefanya hivyo ni Mali tu. Lakini kwani amewekewa Mali peke yake? Kukosekana kwa umoja wetu ndio kunatufanya tuendelee kuwa watumwa.
DJ Sma, nipo TikTok, nipo Twitter au X, Threads, kote natumia DJ Sma 255.
DJ Sma.